Ni Bill Sepenga mwenyewe ananisoma mwanangu.
Ah, safi sana.
Mambo gani haya?
Wanafanya vizuri Wanyamwezi.
Yes, Bill Sepenga kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niambie, kitu gani kinaendelea mjini ukiacha mvua na mafuriko?
Eh bwana, kwaje bwana? Ah, mafuriko yenyewe yanaleta gumzo mjini. Unajua ikinyesha mvua bwana, Wabongo na watu nanyimwaga hata visa za kwenda Australia. Uswizi. Watu baridi tu kidogo hapo wanaanza kuanza funyo. Sasa ukienda huko mtoni muda wote kuna baridi utafanyaje?
Mwanangu. Unategemea nini?
Ah, bwana ndio watu tunadundishwa sana.
Kweli mwanangu, niambie.
Eh bwana, so kesi so deni au vipi bwana?
Aha.
Umeona bwana? Hapa hapa tuna 9.1 East Africa Radio Dar es Salaam baba.
Yeah.
Tudondoke kwa Malkia Bongo Movie mwenyewe bwana Biwoya. Umeona katikati hapa na picha kapaka sana ina. Ina nyingi nini? Watu wakabadilisha dini, anaitwa Sheila.
Ah! Mimi sielewi ile ni kweli au ni movie?
Eh bwana, hii si inasemekana mzee.
Inasemekana kwamba
Ah, eh bwana, mimi naona hadi nashindwa hata kuongea nzito.
ehe,
Bwana, sasa naambia bwana, kumbe leo tunavyoongea sasa hizi Masaki uko nafungwa ndoa.
ndio anafungwa ndoa.
Habari zilizovunjika hizo.
Ehe.
Hii habari iliyovunjika kabisa.
Anafunga ndoa leo Irene Uwoya.
Sasa hivi naambiwa kwenye harusi watu wamezoea singia na simu nini.
Wasingie na simu wasipige picha kama ilivyokuwa harusi ya nani?
Ya.
Jay-Z na Beyonce.
Umeona sasa? Sasa ndio hiyo naambiwa watu wote wameacha simu baoni nini inavyosemekana.
Mhm.
Sasa bwana Bi Sheila anayemuoa kwa taarifa 90% zinavyosemekana mpaka hivi sasa. Hizo 10 zilizobaki labda tu mtu aweze kushare Instagram kitu kipande wani bwana Abdul Chende.
Abdul
Chende Chande anaitwa. Abdul Chande.
Chande.
Dogo janja wewe. Bwana, hiyo habari ilovunjika. Exclusive wewe bwana kabisa, ile inasemekana. Bwana,
Sasa hapa bana, basi bana. Dogo Janja bana.
yaani mimi mpaka nashindwa la kusema bwana.
Ah.
Bwana, ya moto hiyo.
Sasa tufanyaje mwana? Kama Dogo Janja ndo kaamua vile. Mtoto wa Arusha.
Bwana anampeleka ngari nalo bwana kwa mama yake Janjaro. Vipi bwana? Bwana, mbona ya moto sasa?
Bwana Abduli.
Abdul Chande sio Abdul Chande. Ah, bwana.
Hongera sana kwa Dogo Janja bana na Irene, au sio?
Inasemekana hivyo. Kwa hiyo tutajua kama hata isipokuwa Dogo Janja tutajua pia.
Yeah.
Umeona bwana?
Hivyo tutajua sisi.
Sasa vipi ujue? Afu ujue bwana Aika bwana ana kibendi bwana na umeona?
Yeah, we gotta give a shout out kwake Aika wana Vikenzo man na Real anategemea mtoto wa kwanza anamuita Gold.
Gold. Bwana, baada ya mashuti mengi sana ulipiga kuanzia India wapi hapa miaka mingi ili ndo kascore Mnyamwezi.
Hamna bwana, walikuwa wanapiga mashuti lakini sidhani kama walikuwa wanataka kufunga.
Chips mai fulani hivi.
Walikuwa wanafanya mazoezi tu.
Ah, yeah, tukua hivyo, tukua hivyo.
Yes. Anyway, we give a shout out kwake Aika Wanavi Kenzo na Real wanategemea mtoto wa kwanza anaitwa Gold. Ni miongoni mwa issues ambazo zina trend kinoma kwa sasa hapa Bongo, kama kundi, kama wapenzi wameweza ku maintain kama wasanii na sasa hivi wanaongeza familia yao, right?
Ah, sana sana. Sema Rosa Ree kama wamemtimua hivi. Mkataba umeisha au wamemtimua? Lugha sahihi nini?
Sometimes wasanii wakishakuwa kwenye lebo wanabidi wafunguliwe milango wakafanya mambo yao wenyewe. Tumemwona Willard ametoka anafanya mambo yake, Celine alitoka kwa na sasa hivi ni muda wa Rosa Ree pia kutoka. So kabla sijazungumza naye siwezi kujua katimuliwa au mkataba umeisha, ila kama milango yake imefunguliwa ameamua kwenda kufanya mambo yake mwenyewe, mwache akafanya mambo yake mwenyewe.
Da, lakini kina Rihanna hata akiwa vipi anakuwa ameganda tu.
Sasa ile Nahreel na Aika sio lebo kubwa sana kama za Universal Music, Sony, zile ni kampuni kubwa sana mwanangu.
Akawa anajaribu jaribu bwana.
Wale hata Rihanna hajui bosi wake. Hamjui bosi wake.
Kwa hiyo anapiga kazi tu, mchele unaingia nini nini nini, ajui nani ni nani.
Anapiga kazi analipwa hela yake hivyo, hamjui bosi wake.
Bwana, sio mchezo.
Hivyo.
Kwani mtoni kutamu.
Hivyo ndio maana yake.
Hata Dubenga sio pabaya. Umeona bwana? Sasa nini bwana? Unajua kuna watu wakisha kuwa wapenzi, wakiachana wanaweza kuwa marafiki, sawa.
Wanaweza kawa maadui au wanaweza kawa pia wanaonjana na kukumbushana.
Hata maadui ndo mara. Ile ipo ile kustua stua kidogo, kipolo kama unachachua chachua hivi kwenye microwave.
Ehe. Ndio. Ndio.
Umeona bwana? Hebu kwanza wanasema kwanza makeup na tabasamu kipi ambacho kinapendezesha?
69% ya research iliyofanyika inasema kwamba mwanamke anavutia zaidi akitabasamu kuliko akipaka makeup.
Nimeipita kwenye Instagram yako nimekutana nayo.
Yaani hiyo ni fact.
Hatari sana. Sasa bwana Aslay bwana, unajua Aslay anakuwa kuu hata ya moto haijaanza, alikuwa na mahusiano na ule Naima.
Naima naye pia naye yule bwana yule cha wote.
Anajiita nini?
Tano tano nima sijui bwana. Sasa siku hizi watu wanaona ukaribu ule umezidi.
Aslay lakini sana mwanamke wake nyumbani na familia.
Yule ambaye kazaa naye mtoto wake Moza.
Ndio.
Sasa ule ukaribu bwana, watu wasema unajua Naima kitambo hicho alimchoraga tattoo. Aslay mwenyewe kipindi hicho dogo Aslay yani.
Naima kila mtu ambaye yuko naye anajichora tattoo. Juzi kati nimesikia amejichora tattoo ya yule producer wa WCB nani?
Liza.
Liza, kajichora tattoo ya Liza. Sasa Naima anajichora tattoo ya kila mwanamume ambaye yuko naye, Neo Mitego, nani, kila mtu.
Bwana, basi mwili wake utakuwa bango la kujichola chola.
Ehe.
Afu Liza bwana, Liza nahisi umeachana naye. Liza yuko na mshikaji wa Kigimani.
Mpaka producer wangu alikuwa Malcolm kajichora tattoo yake.
Kweli?
Ah!
Bwana.
Na huyo Malcolm ndo mambo yake. Ehe, niambie.
Sasa haya bwana, bado ya Yasini. Umeona bwana? Sema ndio hivyo bwana, sasa hivi ukaribu umewastua watu mtaani, watu hawaelewi bwana, na ukaribu unakuwaje bwana, mbona umezidi too much. Bwana hata hiyo Instagram kila saa ukaribu mwanamke wako anafurahishwa nao au vipi?
Ya kweli ya mwanangu.
Umeona? Afu Naima wewe anajua anamshamsha sasa karibu karibu naye mbaya ule.
Naima naye hajaligi, akijaamua kujilipua anajilipua yule.
Sasa yule sasa alikuwa na mchezaji mpira ule
Na naitwa nani tena, nikumbuke jina lake bwana yule.
Peter Manyika ule. Peter Manyika Junior.
Peter mwenyewe.
Sasa yule hadi kiwango kikashuka cha mpira. Ikabidi waachane sasa, walivyoachana kaenda Singida United, sasa hivi karudi timu ya taifa wale. Sasa hivi anaamsha vipi? Naima sasa angalie sasa naye.
Kwa hiyo Aslay yuko kwenye level ambazo anaweza kiwango pia anacho kikashuka unapotoka tu na Naima.
Angalie. Bwana, angalie sasa.
But anyway, Naima ni mtu fulani hivi ambaye ana have fun and enjoy maisha yake. Wewe msanii wa kiume kama utaamua kuwa kwenye maisha yake na ukaenjoy naye, ukapiga naye picha zikasambaa kwenye mitandao ya kijamii, baadaye usije kwenye interview ukaja ukasema oh, alisambaza yeye mwenyewe.
Kwake sio kesi.
Nani alikwambia upige ukapozi kabisa bwana, acha mambo yako.
Yule anajiita jini kisilani mwenyewe.
Eti.
Bwana.
Naima anakula bata lake bana wewe.
Aya, enjoy bwana, maisha yenu mafupi hayo.
Sasa
Umeona bwana. Sasa nini ujue? Unajua bwana, kuna vitu ukivila ni sumu.
kama
Hiyo niko sijui ndo nimejua juzi, ukila tango na asali.
aha. Na kwa sumu.
Ah, mbaya sana. Bwana, yani ukipiga ile chuma iki hapa. Sasa hiyo juzi kaipiga nani yule, anambia yule Sapna yule Bob Junior yule.
Sapno ile kupiga video queen zamani, unakumbuka kwenye jambo jambo ya Steve R&B ilimtambulisha vizuri sana kama video queen.
Video Vixen Steve R&B.
Alikuwepo hivi karibuni hapa kwenye Friday Night Live na Bob Junior.
Alikuja. Bwana naambiwa kaila hiyo sasa. Sasa tujue kala kwa kujua au labda Bobu kamchefua kataka kujidondosha.
Akataka kujiua, labda Bob Junior kamuudhi.
Bwana hiyo mimi nimeipata Palestina hospitali, mtu kamuona ndo kama anaingizwa nini nini.
Mama.
Bwana angededi udemu. Ah, ni shy, ni shy, ni shy, ni shy sana.
Bob Junior naye ana mapenzi makali mpaka mwanamke anataka kujiua kwa ajili yake. Uno lile.
Sasa sijui itakuwa balaa ile.
Bob Junior anakata mauno kinoma mwanangu, cha sababu mwenyewe anasubiri.
Bwana. Charles Benga Torres. Bwana, sasa tuko live Facebook au vipi bwana?
Yes, tuko live right Facebook, tuko live pia right now on East Africa Radio na EastAfricaTV. Niko na Bill Sepenga, the man himself.
Yeah.
Yuko Instagram muda huu.
At Bill Sepenga bwana sema happy belated birthday bwana kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta bwana. Hivyo bwana. Bas.
Mbona bana. So tuko pamoja mpaka mida ya 5 kamili za usiku. Kaa tayari kwa AYFA, Fid Q na Prezzo. Kaa tayari kwa video mpya ya Baraka the Prince, akuja kutambulisha video yake mpya. Pia tuna msanii upcoming artist Diana, video yake mpya. Stay tuned for that kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.